Karibu sana kwenye darasa letu la afya, na leo nataka nikushangaze na mti ambao ukimwi, nguvu za kiume, kisukari, matatizo ya uzazi na magonjwa zaidi ya 300 sio matatizo kabisa kwake. Mti huo ni upi? Ongozana na mimi mpaka mwisho wa video hii uweze kujitazamia maajabu ya kijani. Mti wenye maajabu mengi zaidi duniani. Ni mti maarufu duniani kote. Ni mti ambao asili yake ni nchini India. Umegunduliwa kuwa ni mti wenye maajabu mengi zaidi kuliko miti yote duniani kutokana na utafiti uliofanywa na wanasayansi wa Uingereza. Ni mti wenye faida nyingi zaidi kiafya. Kuanzia majani yake, mbegu zake, magamba yake na pia mizizi yake, alikadhalika na maua yake. Mti huu huitwa mlonge, wapo wanaoita mlongo, wengine huuita mkimbo na wengine wanauita mzunze. Na kwa lugha ya Kiingereza mti huu huitwa Moringa plant. Mti huu kwa sasa umeenea maeneo mengi zaidi duniani, hasa yale ya kanda za tropic na nusu tropic, kama vile nchi nyingi za Afrika na Asia. Kwa mujibu wa tafiti mbalimbali zilizofanywa hapo awali, mti wa mlonge unatibu zaidi ya magonjwa 300 yakiwemo yale sugu yaliyoshindikana. Kwa Tanzania, mti wa mlonge hupatikana katika mikoa ya Kigoma na Morogoro. Kila sehemu ya mti wa mlonge huweza kuliwa na kuleta faida kubwa sana katika mwili. Mlonge ukitumiwa vizuri ni mti wenye faida nyingi sana. Miongoni mwa faida kubwa za mti wa mlonge ni: kwanza kabisa, mlonge ni tiba ya magonjwa zaidi ya 300 duniani, yakiwemo na yale sugu yaliyoshindikana. Mfano wa magonjwa yatibiwayo na mlonge ni magonjwa ya mishipa ya damu, magonjwa ya ngozi, kisukari, pumu, meno, vibarango, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya afya ya uzazi, ugumba, figo, vidonda ndugu, kikohozi, kifua kikuu. Pia husaidia kuongeza CD4 hasa kwa wagonjwa wa ukimwi. Husaidia kuongeza nguvu za kiume, hutibu degedege na maradhi mengine mengi sana. Pili, mlonge huimarisha afya ya ngozi na nywele. Mlonge huimarisha afya ya ngozi na nywele kwa kupitia mafuta yatokanayo na mti wa mlonge, na pia mafuta yake hutumika kupikia. Tatu, unga wa majani ya mti wa mlonge hutumika kusafisha maji ambayo ni machafu majumbani. Maji hayo hutumika kupikia na kwa ajili ya kunywa, na mara nyingi huwa ni mbadala wa WaterGuard na madawa mengine mengi ya kusafisha maji. Nne, mti wa mlonge una virutubisho vingi sana kama vitamini C ambayo ni mara 3 zaidi ya machungwa, vitamini A ambayo ni mara 5 zaidi ya karoti, madini ya calcium ambayo ni mara 140 zaidi inayopatikana kwenye maziwa na mayai, na pia madini ya potassium zaidi ya ile inayopatikana kwenye ndizi mbivu. Una vitamini A mpaka Z, una omega 3, 6 na 9, na pia una kiasi kikubwa cha madini ya zinki. Tano, majani ya mlonge huweza kupakwa mwilini katika kutibu majipu na maambukizi ya ngozi, na pia mlonge ni tiba ya malaria. Sasa ungana nami moja kwa moja nikikuangazia ni jinsi gani mti huu ulivyo na maajabu na kazi nyingi zaidi kuliko miti yoyote duniani. Kwanza kabisa tuangazie majani yake. Majani ya mti wa mlonge yanaweza kutafunwa yakiwa mabichi. Majani ya mlonge pia yanaweza kuchemshwa na kuliwa na kupikwa kama mboga. Majani ya mlonge pia yana uwezo wa kukaushwa, lakini sio juani, kwani jua huharibu vitamini iliyopo kwenye majani haya. Baada ya kukaushwa, husagwa na kutumika kwa matumizi ya aina mbalimbali kama vile dawa, ambapo hutibu magonjwa zaidi ya 300. Pia majani ya mlonge hutumika kutengeneza biogas. Pia majani ya mlonge haya haya hutumika kama chakula cha wanyama kama vile sungura, mbwa, mbuzi, ng'ombe na wengine wengi. Lakini inaonekana kwamba sungura wanayapenda sana majani haya ya mlonge kuliko wanyama wowote. Pili, tuangazie mizizi ya mlonge. Mizizi ya mlonge hutumika kama dawa. Mizizi ya mlonge pia huweza kutafunwa kama dawa. Mizizi ya mlonge Ikichemshwa kwenye maji na kunywewa huweza kuwa tiba ya maradhi mbalimbali. Pia mizizi yake hutumika kama mbadala wa mswaki na ni tiba nzuri sana kwa meno. Tatu, tuangalie mbegu za mlonge. Mbegu zake hutafunwa na kutumika kama dawa, japo zina ukakasi na unatia kwenye meno, lakini ni tiba ya maradhi mengi sana ndani ya mwili. Mbegu za mlonge pia hutumika kutengenezea mafuta ambayo ni mazuri kwa afya ya ngozi na nywele, na pia kutengeneza mafuta ambayo hutumika kwa ajili ya kupikia. Mbegu za mlonge zimekuwa dili kubwa sana duniani kwa sasa. Zinahitajika kwa kiasi kikubwa katika nchi za Marekani na China. Inasemekana kuwa zinauzwa mpaka 45,000 za Kitanzania kwa gramu 500 ambayo ni sawa na nusu kilo. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani mbegu hizi za mlonge zimekuwa ni dili na chanzo kizuri cha mapato kwa sasa. Nne ni magamba ya mti wa mlonge. Magamba ya mti wa mlonge hukaushwa na kusagwa na kutumika kama dawa. Pia magamba ya mti wa mlonge huchemshwa na kutumika kuogea na kunywewa kama dawa. Na pia magamba ya mti wa mlonge hutumika kutengenezea mafuta yatokanayo na mlonge na huwa na faida kubwa sana mwilini. Namba 5, tuangazie maua ya mti wa mlonge. Maua ya mti wa mlonge huweza kuliwa na kutafunwa kama dawa. Pia maua ya mti wa mlonge huchanganywa kwenye maji ya moto na kunywewa ili kuimarisha afya ya mwili. Mti huu wa mlonge una faida nyingi sana, lakini kile ulikuwa hujui ni kuwa viwanda na makampuni mengi ya dawa za hospitalini yamekuwa yakitumia virutubisho vilivyomo kwenye mti huu kutengeneza madawa kwa ajili ya binadamu na wanyama. Baada ya kuona faida za mti huu, sasa twende tukaone ni jinsi gani unaweza kutengeneza dawa kwa kutumia mlonge na kutibu magonjwa mbalimbali hasa sugu. Ugonjwa wa kwanza tunaenda kuangazia ni ugumba na matatizo ya mfumo wa uzazi kama vile fungus, upungufu wa nguvu za kiume na magonjwa ya zinaa. Chukua mizizi na magome ya miti, twanga vyote kwa pamoja, alafu chemsha. Baada ya hapo, chuja, alafu subiri iwe vuguvugu, alafu kunywa kutwa mara tatu kwa muda wa siku 7. Pia chukua mbegu za mlonge, tafuna 3 asubuhi, mchana na jioni. Yaani mbegu 3 unazitafuna asubuhi, 3 unazitafuna mchana na 3 nyingine unazitafuna jioni. Japo mbegu hizi zina ugwadu na ukakasi na zinanatia kwenye meno, usiogope. We tafuna tu mpaka uone matokeo chanya. Chukua maua ya mlonge yaliyokauka, weka kwenye chujio la chai, tia maji ya moto, kikombe kijae, kunywa kadri uwezavyo. Dawa hii husaidia kuzibua mirija ya uzazi iliyoziba. Ugonjwa mwingine ni kisukari. Jinsi ya kutibu kisukari kwa kutumia mlonge. Tafuna mbegu za mlonge 3 kutwa mara 3. Hakikisha unakula na kushiba kabla ya kutafuna mbegu hizi za mlonge. Dawa nyingine, chukua mzizi wa mlonge, kausha, saga uwe unga unga, halafu chukua kijiko kimoja cha unga huo, changanya kwenye maji ya moto, chai, maziwa au uji. Kunywa asubuhi kabla ya kupiga mswaki kwa muda wa wiki 2. Chukua mizizi na magome ya mti wa mlonge, twanga pamoja, chemsha alafu chuja, subiri yawe vuguvugu, alafu kunywa glasi moja kutwa mara 3 kwa muda wa siku 7. Ugonjwa mwingine ni tiba ya harufu mbaya mwilini, kwa pani na mdomoni. Kwanza kabisa, sukutua kwa kutumia mti wa mlonge. Ufanye mti wa mlonge kama mswaki ili uweze kukuletea maajabu ya kukuondolea harufu mbaya kinywani. Pia tafuna mbegu za mlonge kutwa mara 3, na pia oga maji yaliyochemshwa kwa kutumia magome na mzizi ya mlonge. Na pia oga maji yaliyochemshwa kwa kutumia magome na mizizi ya mti wa mlonge. Magonjwa yapo mengi sana, lakini kwa leo tuishie hapo, maana muda sio rafiki. Usisahau kusubscribe, comment, like and share.